Imekuwa ile inawapa wakati mgumu. Sisi Tanzania tunashiriki mara ya tatu, Uganda mara saba, lakini Kenya, maanake anazungumzia hizi nchi tatu ambazo zinaandaa kwa pamoja, Kenya ndo mara ya kwanza wanashiriki michuano toka imeanzishwa. Kenya ndo mara ya kwanza na tiketi walipata kwa wenyeji huo, lakini imefanya vizuri mpaka sasa, maanake na alama 4 kwenye kundi gumu. Unajua Kenya na kundi gumu. Ukizungumzia Kenya na kuna mabingwa mara nyingi kwenye ile kundi. Kenya wanazungumzia DR Congo amechukua mara nyingi, lakini Morocco mara nyingi, umeelewa? Angola walifika fainali katika ile kundi, lakini unaona wanapambana mpaka sasa hivi. Ukizungumzia kwa upande wa Kenya, wao wana alama 4 na wakishinda mechi moja tu katika hizi mechi unaweza kaingia robo finali kwa mara ya kwanza nashiriki. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Uganda inawapa wakati mgumu, na ndio maana ukiangalia wao wanapambana ili wafanye vizuri, na mbaya zaidi wapo nyumbani. Itawasononesha kama wataishia katika hatua ya makundi wakiwa katika ardhi ya nyumbani. Ndio michuano iliyopita iliyofanyika kule Algeria waliishia ndio makundi, hatua ya makundi, lakini labda unaweza kusema kwamba ilikuwa ugenini na vitu vingine, lakini wanaandaa wao. Kwa hiyo nafikiri kwa aina ya nature ya kundi ili wawe katika race za kuingia katika hatua ya mtoano ni lazima wapate alama yoyote leo hii, either kushinda alama tatu, basi mechi imekuwa ngumu, basi walau basi wapate alama moja ili wasipotee, ila wasipoteze. Na ndio maana ukiweka kwa upande wa kocha Morley Byekwaso ameenda kufanya mabadiliko, amepangua sana kikosi chake, ameweka nyota ambao wana uwezo wa kuweza kufunga kwenye kukaba vile vile. Ndio maana unamuona mtu kama Allan Okello yupo, Jude Ssemugabi yupo katika kundi hilo, na vile vile ukiona beki Rogers kiongozi yule Torach naye yupo, maanake ni kikosi ambacho kwa upande wa Uganda, na hata leo ukiangalia hapa katika picha za unaona umati ambao umejaa pale Nelson Mandela. Kwa nafikiri ni mechi ambayo kwa upande wa Uganda pressure hiyo yupo.
Umati naotamani sana kiukweli. Unajua pamoja na yote kwa mfano kwenye mechi yetu ya Tanzania, si ndio?
Ndio.
Iliyopita watu walikuwa wachache uwanjani.
Yeah, kabisa.
Na nilikuwa naona kama takwimu walikuwa watu kama 10,000 na hivi. Nilikuwa naangalia hapa, lakini kwa mfano kama Kenya jana walikuwa watu zaidi ya 40,000 uwanjani. Ukiangalia uwanja wa Mandela huu pia watu ni wengi kwelikweli. Kwa hiyo natamani kuona pia kuelekea kesho kwenye mechi dhidi ya Madagascar, tuwashuhudie Watanzania wakienda pale, na timu yetu yenyewe tayari ishatupa hiyo imani kubwa kwamba yani kwamba tupo tayari kwa ajili ya mashindano na tunaweza.
Ndio. watu wakijaa
Michezo miwili miongoni mwa timu chache ambazo michezo yake yote miwili Wamepata alama sita mpaka hivi sasa.
wamepata alama sita.
Na ina clean sheet.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu cha kujivunia, kwa hiyo lazima tujitokeze pia uwanjani kwenda kuisupport timu yetu ya Tanzania.